Jumatatu na mabinti tunakutana hapa kwenye uwanja wetu wa kujidai, mabinti bora wote, na kipindi chetu pendwa kiko hewani muda huu. Naitwa Sizia Puya, siko peke yangu, niko na mwenzangu
Teresa Mbulumi, rafiki yako binti. Kama kawaida tunakutana hapa kila Jumatatu saa 3 kamili usiku. Marudio ni Jumatano saa 5 asubuhi, saa 5 kamili asubuhi na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Lakini binti bora, kama unavyotuona sura zetu zimependeza. Tumependezeshwa na the one and only Daje Saloon. Anapatikana wapi dada lao?
Anapatikana Ngome Kongwe, Sinza, Afrika sana. Ukifika pale, panda zako gorofa jamani, kuna lifti au kama unafanya mazoezi panda ngazi, gorofa namba 2. Ukiingia pale unakutana na warembo, mambo yanakuwa mazuri sana dada yenu eh? Yani mambo yangu yako nadai bado kasura fulani kama darasa ya 5B.
Kasura fulani hivi soft.
Yes.
Yes, yote hayo kwa ajili ya kupendeza, ya kukupendeza sura yako. Sawa, tunajifunza madini mengi, lakini urembo ni moja kati ya vitu kama binti unatakiwa uwe navyo. Basi bila kupoteza wakati, tuelekee moja kwa moja kwenye mada yetu tamu tulionayo siku hii ya leo, nayo ni
Ambayo inasema binti na umiliki wa biashara, mambo ya kuwa na brand. Jamani, na brand yangu muhimu.
muhimu muhimu. Sio kila siku unauza Vaseline, unauza Nivea, unauza brand za watu wengine ambazo walizitengeneza. Inapendeza na wewe kama binti ukawa na brand yako mwenyewe.
Ukawa na brand yako yeye, ukaipeleka sokoni, kaa ina jina ambalo wewe ulikuwa unaliwaza, hata la Kilugha unaweza kuweka jina la Kinyamwezi pale au Nsimbo Soap.
Yes. Ukaweka hata pale Mbulumi soap.
Wanyamwezi sasa tunamaliza majina.
We.
Lakini yote kwa yote, ukiwa na kitu chako ni rahisi kufanya hata wale waliokuzunguka kuweza kukirithi na kuwa sehemu kwa yale mafanikio yako.
Kuki, yes. Ni vizuri, inapendeza.
Okay.
Sio kila siku unafanya vya watu, siku nyingine unafanya cha kwako. Tuelekee jamvini.
Karibu Jamvini, binti bora mwenzangu. Ndio, we ni binti bora mwenzangu. Na hapa tunakutana na wageni ambao wana madini, maarifa, maujanja. Lengo ni lile lile, kukuongezea wewe binti maujuzi ya kukusaidia kuwa binti bora. Na mgeni wangu, kabla sijamkaribisha na aseme yeye ni nani, nikukumbushe tu, leo tunazungumzia kuhusiana na binti na kumiliki chapa ya biashara au brand, kama neno ambalo tumelizoea. Utasikia mabinti na brand yangu, na brand yangu. Wewe unaelewa nini? Inakuwaje mpaka mtu anamiliki brand yake? Anaanzaanza vipi? Inakuwaje anaweza? Tutayapata yote leo hapa Jamvini. Karibu sana madam.
Asante.
Karibu ujitambulishe, binti anayetuangalia muda huu ajue wewe ni nani na unafanya kitu gani.
Mimi naitwa Esther Dalali. Natokea Dar es Salaam. Ofisi zangu zinapatikana Sinza madukani.
Okay.
Ndio.
Unafanya kitu gani? Hujatuambia hapo.
Mimi nadili na biashara ya sabuni na cream, ni kama cosmetics. Lakini kabla ya kufika hapo, nilitokea mbali sana mpaka kufika hapa nilipo.
Okay, usimalize uondo, tunakuja huko.
Asante.
Mada yetu mezani leo tunaongelea binti na kumiliki brand yake, yani awe na bidhaa ambayo ni ya kwake, ameisajili na imefuata taratibu zote za nchi. Wewe naelewa ni kwamba ni unamiliki brandi zako, una sabuni, una lotion au nani body cream ambayo unapaka kwenye mwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukafikia kuweza kumudu kumiliki bidhaa yako?
Katika kumiliki bidhaa yangu ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi sana. Kwanza dada Sizia, mimi by professional ni nurse.
Ooh, hii ni exclusive.
Mimi ni nurse, ni mkunga.
Okay, hongera.
Mimi ni midwife, ni nurse mkunga.
Okay.
Kwa hiyo hii ilikuwa ndoto yangu tangu siku nyingi sana. Ipo siku nitamiliki bidhaa zangu kwenye upande wa cosmetics. Kwa hiyo nimeanzia mbali, nimeajiriwa, nimetoka kuajiriwa na serikali, nilikuwa serikalini, nikatoka, nikaenda mashirika ambayo sio ya kiserikali. Baada ya hapo tena nikaingia kwenye biashara, nikaanza na biashara ya kuku. Ndoto bado nilikuwa naifukuzia ndoto yangu. Nilikuwa nachukua kuku Singida, naleta Dar es Salaam.
Hongera kuuza kuku na kufanya vitu ulivyofanya.
Asante.
Lakini natamani kujua zaidi ilikuwaje mpaka ukawa na bidhaa ya sabuni pamoja na mafuta ya kupaka na sio kitu kingine, na kwa nini saffron?
Asante. Ukitaka kuwa mrembo unaanzaje? Nikawaza unafanyaje? Asubuhi unaamka unapiga mswaki, kingine unaoga. Kwa hiyo urembo hauanzii kwenye kupaka mafuta tu.
Urembo unaanzia unatumia sabuni gani, unaogea nini, unakula nini. Kwa hiyo urembo uko mpana sana. Kwa hiyo sasa nikasema mimi nisifanye kwenye mambo ya chakula, nije kuanza kuoga. Asubuhi utaamka utaoga, utaogea sabuni gani? Ndio nikaja na wazo la kufanya nini? Sabuni. Na wazo la sabuni lilikuja wapi? Nilikuwa na dada yangu yuko Cote d'Ivoire, yuko UN anafanya kazi. Kwa mara nyingi nilikuwa naenda namtembelea. Kwa nikitembea kule kule Cote d'Ivoire wana vipodozi sana vya asili, alafu ni vizuri sana. Vina formula nzuri sana. Kwa hiyo sasa kilichotokea mimi kila nikienda ninaenda kule nikasema mbona hiki ndio kitu nilichokuwa nakitamani. Kwa hiyo nikakutana na huyo mama akaniweza kuniuzia sabuni. Umenielewa? Na ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Saffron. Nikachukua nikawa nakuja natumia. Nikasema mbona hii sabuni ni nzuri sana. Nikachukua na ni chache nikaanza kuwapa watu. Bure tu, hebu tumieni. Kama miezi mitatu hivyo natumia. Nikirudi na kwa dadangu nikienda kumtembelea, akija mara nyingi alikuwa anakuja mbemu nibebee piece chache ananiletea. Hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaona ni bidhaa nzuri inatoka. Nikasema kwa nini nisifanye biashara? Nikawa nachukua kidogo na sasa usafirishaji ukawa shida sana. Maana Ivory Coast vitu vinaenda kwanza Kenya. Kenya vitu vinakuja Tanzania. Kwa hiyo usafirishaji ukawa ni wa shida na ni gharama, lakini nikasema nisikate tamaa. Kwa katika kuhangaika kuhangaika nikaenda kwa yule mama, nikamwambia mimi ni Mtanzania, napenda kufanya hii biashara na nimetumia bidhaa yako kwa muda mrefu na nimekuunga kwa muda mrefu. Unaweza ukanipa formula yako? Kwa kweli mwanzoni ilikuwa ni ngumu.
Kutoa siri ya biashara inakuwa sio jambo rahisi.
Yes. Kwa hiyo nilivutana naye kama miezi mitatu. Nikamwambia mimi siishi nchi, mimi nakaa nchini kwangu na siwezi nikasema nimepewa na mtu gani. Kwa hiyo itanisaidia mimi, utabarikiwa, maana utakuwa umeniokoa na ni ndoto yangu. Yaani ni kama Mungu. Yule mama akasema sawa, lakini inabidi nije kabisa nikufundishe. Nikasema okay sawa. Kwa hiyo sasa akanitajia hela ya kumlipa. Kabidi nimlipie ticket, kabidi nimlete huku Tanzania, nimfanyie nani zote. Kwa hiyo nikafanya procedure zote.
Wow.
Akaja Tanzania, akanifundisha, nikakaa naye kama wiki mbili, akanielekeza, akanipa formula. Of course kuna vitu vingine unavipata Tanzania, kuna vitu vingine hauvipati nchini Tanzania. Inabidi vingine naagiza kwao, vingine naagiza nchi nyingine. Kwa hiyo unakusanya material kila sehemu, unakusanya huku, unakusanya huku, unakuja unaweka, unapata kitu chako kizuri ambayo inaitwa sasa Saffron.
Wow. Saffron.
Ndio.
Hongera. Ili binti anayetuangalia muda huu anaweza akawa anatamani kujua zaidi kuhusiana na kitu gani afanye ili kuweza kupeleka bidhaa sokoni, kuwa na brand sokoni afu ikafanya vizuri. Angalau vitu vitano.
Cha kwanza kwanza, hii sabuni yangu ya Saffron imesajiliwa. Ili utake kufanya biashara vizuri na soko lako lipanuke, liingie sehemu yote kwa mtu yeyote, inabidi ufate sheria za nchi. Nchi kwanza inasemaje? Unaelewa sheria za nchi ya Tanzania, Tanzania Bureau of Standard inasema kwamba bidhaa yako inabidi isidhuru mwanadamu na lazima wao waichukue waende kuipima. Wakishaipima sasa ndo wanakuambia hii bidhaa ni 1 2 3. Kitu cha pili tulisema bidhaa yako iwe na ubora, yani isiwe magumashi, kweli ifanye kazi, yani watumiaji wakitumia bidhaa yako ifanye kazi. Na nashukuru Mungu Saffron imefanya kazi. Cha tatu naangalia bei, watumiaji inaangalia bei, na kwenye bei wewe unaenda kwa wateja gani, una walengwa wako ni wapi? Umenielewa? Katika bidhaa yako walengwa wako ni wapi? Kutengeneza brand yako walengwa wako ni kina nani? Kwa hiyo unategemea unawalenga watu gani.
Kitu cha nne?
Afu cha nne, lazima ili baadaye nani chapa yako kwa Kiswahili ambayo ni brand yako iweze kuwa kukubwa na uweze kufanya kazi kwa nani hiyo ambayo tungeifanya ni ya kwanza, yeah, sema tunaweka nne ingekuwa kwanza.
Brand.
Lazima brand yako isajili ambayo ni trademark. Sajili trademark yako ili upate vision ya kutumika for the rest of your life mpaka vitukuu.
Mpaka vitukuu.
Atakuja Lorena ataendeleza Saffron, atakuja tena mtoto wake Lorena. Kwa hiyo ili uweze kufanya hivyo, brand yako inabidi iwe katika viwango vya sheria. Unapita sheria BRELA, unaisajili kwenye trademark. Cha tano na cha mwisho kwenye brand yako nadhani uwe na lugha nzuri kwa wateja wako, uwe mkarimu, uwe msikivu, uwe mvumilivu. Unajua wafanya biashara Unakutana na wateja wa aina mbalimbali sana. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo katika cha tano, kauli.
Kuna njia ambayo umepita. Umekutana na changamoto za aina yoyote na uliwezaje kukabiliana nazo?
Changamoto zipo, changamoto sasa, changamoto kwa upande gani?
Kwenye mpaka kufanikisha kuwa na brand yako na mpaka hapa sasa hivi ulipofikia sokoni na kila kitu.
Kwa kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, yani serikali ya Tanzania kwa sasa hivi inajitahidi sana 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 sana. Yani kwenye changamoto kupata brand yangu sijapata shida kabisa. Waliniambia utaratibu ni 1, 2, 3 na nikafuata utaratibu, basi nikapata trademark yangu. Kwa hiyo hapo siwezi kusema uongo, hamna changamoto.
Okay.
Na kwenye kusajili bidhaa hamna changamoto, wanakuelekeza tu, ukifuata jinsi wanavyotaka kila kitu kinakaa sawa.
Okay.
Ndio.
Ukimuuliza mtu kwa nini unaonekana upo mtaani afu hauna misha unayofanya, wengi majibu yao sasa vijana atakwambia mtaji. Je, wewe unaonaje? Ni kweli kwamba kijana anatakiwa asubiri awe na mtaji mkubwa ili aweze kumiliki bidhaa yake au anaweza akaanza kidogo kidogo? Una kitu gani cha kusema kwenye hilo?
Kwenye swala la kusubiri, kwanza hela haijai. Alafu of course kuna wengine wanaanza na kingi, excuse me, wanafanikiwa, lakini wengi wao wanaanza na ndogo. Hutakiwi kusubiri uwe na kitu kikubwa, hapana. Anzia hapo hapo ulipo. Vijana wa siku hizi hata waliomaliza chuo nawaambia, sio unaona wewe umesomea labda procurement, umesomea labda administration, umesomea labda accounts, umesomea labda sijui sociology, unaona kazi, unatafuta kazi za accounts, unatafuta kazi sijui. Hapana. Umeona kuna kazi zinatangazwa sehemu, hata kazi ya kugawa chai, anza nayo hiyo. Ingia, hudumia watu, kazi ya uhudumu, hudumia watu vizuri. Wewe si msomi? Kwa ile huduma yako wanaona unatoa, ukifika kule sasa unajitanua. Jamani, mimi nimekuja hapa kufanya kazi, lakini nimesomea kitu fulani.
Jamani, nimesoma.
Umenielewa? Ushanifahamu?
Nishakufahamu hapo.
Kwa hiyo usome kitu fulani, ukifanya kazi kwa umahiri, ukafanya kazi kwa hekima na busara, ukawa mchapa kazi, umenielewa? Automatic tu kazi zikitangazwa kule ndani wataanza na wewe.
Wataanza na wewe. Ni kweli kabisa unachokisema. Huo ni ushauri mzito ambao mwingine anasema nianze kupika chai.
Umeelewa?
Mimi jamani nina degree, anaweza asituelewe, lakini safari moja huanzisha nyingine.
Umeelewa? Ya, kwa hiyo ndo naanzia kwenye ule tukiachana na mtaji, safari moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo vijana wa siku hizi sio wote tutakuwa wafanyabiashara, hapana. Na Mungu hajaumba hivyo, ndio maana kuna madaktari, ukiumwa utaenda kwa dokta, utakuwa na kesi utaenda kwa mwanasheria, utatafuta mtu wa mahesabu utaenda kwa accountant, utataka kujenga nyumba utaenda utamwona engineer, utataka kuchimba choo sijui nini utamwona mchimbaji. Kwa hiyo kila mtu amebarikiwa kutokana na kitu chake. Umenielewa? Hivyo basi anzia hapo hapo. Usisubiri eti wametangaza kazi za uinjinia, ngoja niende. Umetengeneza kazi za kuchimba, nenda kaanze kuchimba. Jinsi unavyochimba na unavyoenda watasema mbona huyu anaenda kitofauti? Kuna nini? Humo humo utasema jamani mimi ni injinia. Utatangaza kazi za injinia. Wa kwanza atasema tuna mtu huku. Huyu huyu ndo tunamchukua.
Huyu tushamuona na ameanza na sisi.
Tushamuona na amenielewa. Kwa hiyo sasa vijana wengi wanataka ready made.
Ni kweli.
Hapana. Maisha, babangu aliniambiaga una scratch, unakuangua. Unaanza na 0, unakuja na 1, unakuja na 2, taratibu. Ukiwa mvumilivu, ukiwa mwadilifu, ukiwa mchapakazi, ukimuomba Mungu, usipokata tamaa, yani lazima utoboe.
Lazima utoboe. Wakati tunaongea hapa kwenye maongezi ulimtaja binti yako Lorraine. Kwa hiyo ni mama, si ndio?
Mimi ni mama.
Kama mzazi, mlezi, pengine ni mama kwa mtoto mmoja, lakini najua umelea pia watu wengi. Hata unaofanya nao kazi unawalea.
Wengi sana.
Kwa jinsi unavyoona nafasi ya mzazi au mlezi kumsaidia binti kuweza kufanikiwa katika kitu anachokifanya, hasa sasa kwenye mada yetu ya leo kuweza kumiliki chapa yake, anatakiwa amsaidieje binti? Hebu ongea na mzazi.
Anatakiwa amsaidieje binti? Lazima ujue binti yako anapenda nini. Unaanza kumsaidia binti yako kutokana na kitu anachokipenda. Na saa zingine kuna kitu mzazi unaweza ukawa anapenda mtoto akipende, unaingiaje kumshawishi? Yaani ushawishi unakujaje? Umenielewa? Kwa mfano mimi, wazazi wangu walikuwa ni madaktari. Mimi nilikuwa sipendi unesi.
Wote wawili madaktari.
Wote wawili.
Okay.
Lakini waliniconvince nikaingia kwenye unesi. Nikaona unesi mzuri.
Nikafanya kazi mpaka imenisaidia nikafika mpaka hapo. Kwa hiyo ile elimu ya unesi mpaka leo bado niko nayo. Chochote kikitokea nitarudi kwenye unesi, nakutana na marafiki, Esther tunafanya hivi, tufanyaje hivi. Kwa hiyo kwenye kumsaidia mtoto unaangalia mtoto anapenda nini. Na kuna saa nyingine mzazi utatamani mtoto wako afanye hiki, utajaribu kwa njia sahihi, hekima na busara. Ukiona imefeli, unapambana na mtoto wako kwa kitu anachokitaka, unaanza kumkuza taratibu kwa kitu anachokitaka.
Okay.
Yes.
Binti bora bwana, hapa ni wenyeji wetu ni mabinti wa Kitanzania kutoka mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe wanakuangalia kama mtu wa mfano, ni dada mrembo, umeweza kufanikisha vitu vyako. Mimi nilikuwa sijui kama wewe ni nesi, ndo nimejua leo. Ushauri wako kwa mabinti, unawashauri nini hasa hasa na mitazamo ambayo mabinti wengi wanayo sasa hivi ya kutaka maisha ya mafanikio kwa haraka? Wanaona kama vitu hizi 5G wanataka waziweke kwenye maisha yao kila siku, kwamba akishika kiwasha kimewaka. Mwambie binti kitu.
Do right thing at the right time. Fanya kitu sahihi kwa muda sahihi. Muda wako uliopo hapo utumie kwa kufanya kitu kinachokuhitaji wewe kufanya muda huo. Umeingia chuo unasoma, soma. Umenielewa?
Nimekuelewa?
Soma. Kwa muda huu si unasoma? Soma. Mapenzi utakuta mengi, vitu utavikuta vingi, mpaka baadaye utasema niliharakishia nini. Kwa hiyo na sisi tumejifunza. Of course sio kwamba hatukukosea, tumekosea, lakini tunapenda wale ambao wako nyuma yetu wasipite tulipopita sisi. Umeelewa?
Ndio.
Si mtoto wangu, si mdogo wangu, mtu yeyote mimi napenda kumshauri, mimi nilikosea 1 2 3, usifanye mimi nilichokosea. Kwa muda huu uko shule unatakiwa usome, soma. Kwa muda huu unatakiwa ukuze jina lako, usichelewe, kuza. Kwa muda huu umeanza biashara, unatakiwa upambane, ukimbizane, uamke asubuhi, ufanye hivi, fanya. Muda haukusubiri. Itafikia kipindi utakuwa out of system. Unajua hivi vitu vinaenda kwa muda, ni automatic tu unatoka kwenye system. Yaani ipo mfumo lakini ndivyo maisha yanavyoenda.
Mfumo unakutema, wanasema watoto wa mjini.
Kuna kina Michael Jackson wapo tena?
Hawapo.
Hawapo. Kuna kina Tina Turner wapo tena?
Hawapo.
Kuna Celine Dion wapo tena? Vitu vinaenda vikibadilika. Kwa muda huo uko shuleni, umeanzisha biashara yako, stick, fanya kazi, pambana. Sio wewe tena umeanza biashara yako unampa mtu uko anayesimamia, wewe unaamka saa 7, saa 8.
Unakula bata.
Pambana, nenda nyuma, ni uwepo. Kinachohitajika fanya. Kwa hiyo mabinti wengi anaona nimeshafungua biashara yangu, nimemwajiri dada. Wewe umejiajiri wewe mwenyewe.
Wewe ndio mwajiriwa wa kwanza.
Wewe ndio mwajiriwa wa kwanza. Wewe ndio unatakiwa nani kwa kila kitu. Sawa?
Nimependa sana ulivyosisitiza watu kusimama kwenye kile ambacho wanachokiamini, yeye ndo awe dereva, kwa sababu kwenye safari ya mafanikio wewe ndo mhusika namba moja kwenye ile safari.
Yes. Ndio kabisa.
Wanaotuangalia muda huu wanaweza kuwa wanatamani kukufahamu zaidi, kupata ushauri, kukufuatilia wewe pamoja na bidhaa zako, waendelee kujifunza zaidi kwako. Karibu kwa ajili ya kutambulisha page yako, na kama uko comfortable tutaje namba ya simu ili wanaotaka kukutafuta waweze kukupata.
Kwanza kwa mabinti na vijana, hapa ni Binti Bora. Kwa mabinti na vijana, wadogo zangu, watoto wangu, labda watoto bado, wadogo zangu, wengi wenu ni wadogo zangu.
Wadogo.
Mimi napatikana Sinza Madukani. Duka langu liko hapo Sinza Madukani, Emirates Building. Kwenye peji zangu za Instagram ninaitwa Esther Dalali, ya Kiswahili kabisa, Esther alafu Dalali. Hivyo basi nawakaribisha kuwa mawakala wa bidhaa zetu nzuri za Saffron. Maana tumeongelea kuhusu brand. Na dada Sizi amesema hapa kwamba ukiwa na mtaji mdogo, mtaji wetu hapa ni ukiwa zako na 150,000 tu unapata sabuni zako na krimu zako. Namba yangu ya simu ni 0767 59 60 66, ambapo unaweza ukanipigia ama ukatuma WhatsApp 0767 59 60 66.
Nashukuru pia kwa nafasi ya kuwafungulia fursa mabinti. Kuna binti saizi alikuwa amelala hata hajui afanye nini, akitafuta 66,000 anakuwa wakala na anaanzia hapo.
Ni ukweli? Yes.
Safari huwa inaanzia sehemu fulani.
Yes. Yes.
Nakushukuru, karibu tena TBC2. Asante kwa kuja Binti Bora.
Asante sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana kwa kusikiliza.
Okay. Binti, Uliangalia kipindi siku ya leo, natumai umeondoka na vitu vya msingi. Madamu Esther ameongea mambo mengi sana, lakini ametusisitiza kwenye kusimama na kuwa viongozi kwenye yale ambayo tunayoyaamini. Ni sawa kuwatafuta watu wa kukusaidia, lakini wewe ndo unajua unataka kwenda wapi kwenye safari yako. Ili uende vizuri, lazima ukae kwenye usukani na ukubali kuwa dereva wa kuendesha hayo maisha yako. Mwisho wa siku, ili uwe na brand yako, lazima ukubali kujitoa, kujituma na kufanyia kazi ili ikue na ifike mahala fulani. Usiondoke, mambo ndo kwanza yanachangamka hapa kwenye Binti Bora. Tumemsikia dada Esther maarufu kama Esther Dalali na bidhaa yake iko sokoni tayari. Teresa, mimi kwa dada Esther nimependa kitu kimoja. Amesisitiza kwamba wewe ukiwa ndo mmiliki au mwanzishaji wa jambo lako, maono unakuwa nayo wewe.
Mwingine hawezi kukuamini, hawezi jua.
Yaani
Kwanza fikiria, amesema ameacha kazi, alikuwa na kazi, ameajiriwa tena serikalini kama mkunga, lakini ameacha kazi kwa sababu alikuwa na maono ya kuja kutengeneza kitu chake cha brand yake mwenyewe. Akayaamini, na ndo haya ambayo tumeyaona leo.
Unajua kikawaida, kiharaka haraka tu ukiangalia juu juu unaweza usielewe, lakini unajua maono ni vitu ambavyo havishikiki. Yaani maono yako wewe ukiniambia unaweza kusema, jamani, unasema utafanyaje?
Yanafikirika.
Utakuwa rais. Sasa huyu naye she's dreaming, lakini kiuhalisia wewe ndo unayeona ukubwa wa kile kilichopo kwenye fikra zako na picha ile kubwa ya kusema nitakuwa hapa miaka 5 ijayo, mimi nitakuwa na hili duka langu kubwa lina mavitu hivi.
Atafikaje?
Ni wewe ndo unayeona. Sasa ukimkabidhi mtu mwingine afu ukataka asimamie kila kitu,
Haitokuwa vizuri.
Na ukikutana na wafanyabiashara kiukweli, kuna namna ambavyo nilifanikiwa kufanya kazi na wafanyabiashara ile face to face, ile mguu kwa mguu. Yaani wengi wao shida kubwa inawafanya wasikue kwenye biashara zao ni usimamizi.
Na ndo alichosisitiza pale kwamba watu wengi wanaachia labda dada wa dukani,
Na dada mzuri, na tunapenda kusifia.
na dada mzuri, huwezi jua, anaweza kawa naye na bidhaa zake pale pale ndani ya zako, unamlipia fremu na yeye anapata faida yake, za kwako hazitoki.
Anazichomeka. We. Zinakuwa hazitoki.
Akija mteja, hii nzuri lakini kuna hii.
Kuna hii hapa, afu kwa tabasamu. Wewe si haupo ndugu yangu, unakula zako bata au umelala. Lakini niwaambie binti zetu, mabinti wenzangu, mabinti bora, ukiwa unamiliki biashara yako, ukiwa unamiliki bidhaa au kampuni, wewe ndo mwajiriwa namba moja.
Kabisa, ni kama alivyosisitiza. Na kitu kingine pia kizuri nilichopenda alichokigusia pale ni kuhusu wafanyabiashara kuwa na kauli nzuri. Wafanyabiashara wengi hasa wanaofanya kazi online hawana kauli nzuri kwa wateja. Yaani anakujibu kama hataki. Labda mambo ishi ngapi? Hey, poa, 35,000, hata hakuambii karibu. Yaani mtu hata hakukaribishi ile vizuri kukumotivate wewe mfanyabiashara.
Si bora tu huyu anayetaja. Bora tu bora anayetaja. Njoo DM.
Yaani sasa hao wa njoo DM ndo mnatuchosha, mnatuchosha, mnatuchosha.
Nasikia kumbe siri ya kuitana DM ni kwamba kila mtu anapangiwa bei yake. Yaani wana view profile yako, una followers wangapi? Wewe unaonekanaje? Anakuambia gauni kuna mwingine atanunua 200,000, wewe unalinunua 150,000 au unalinunua 75,000.
I say. I say. So sasa hivi mtatufanya tutengeneze fake account za kuja kununulia huko Instagram.
Now you know. Za kuja kununulia vitu.
Mtu una follower mmoja ndo nakudia nije ninunue.
Na kudia wewe huyu naye si katoka leo urambo huyu anakuambia 7,000.
Maana sasa lakini kitu alichosisitiza hapo ni kizuri sana, kauli. Wafanyabiashara mjitahidi sana kuwa na kauli nzuri. Hizo ndo zinazo tumotivate sisi wateja, nisinunue chakula kwa huyu ninunue kwa huyu, nisinunue sabuni kwa fulani nije ninunue Saffron. Kwa hiyo ni hayo tu.
Ni kweli kabisa. Hatukuishia kuongea na Daesta au Jamvini peke yake, tulikwenda mtaani na kuwasikia vijana wana kipi cha kusema kuhusiana na binti kumiliki brandi yake. Twende kwenye Tujuzane.
Habari, kwa majina naitwa Karen Francis Mbachi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi nikichukua shahada yangu ya pili ya maendeleo ya kijamii. Nipo hapa kuongelea binti kumiliki brand za kibiashara. Kama binti, kila mtu anapenda biashara, kila mtu anapenda kuwa na pesa. Kwa hiyo mabinti wengi hususan vyuoni wanapenda kuanzisha biashara mbalimbali. Mfano na marafiki zangu ambao wanauza bidhaa mbalimbali kama vibanio pale pale chuo, wanazibrand vizuri. Asubuhi utaona kwamba wanapost kwenye status zao kila siku asubuhi, usiku na mchana wanakesha kubrand biashara zao. Lakini pia wanatumia social media zao vizuri, wana nidhamu. Katika kuanzisha biashara lazima uwe na nidhamu. Usikubali mtu akatishe tamaa kama mwanamke. Usigeze vitu vya mtu mwingine. Kuwa kama wewe, be you as you yourself. Usikubali kurudishwa nyuma kwa sababu ya mtu mwingine anafanya kitu fulani au nimgeze mtu mwingine kwa sababu amefanya biashara fulani. Be creative, kuwa mbunifu katika kile unachokifanya. Tujue kujibrand, tujue kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii. People see through social media. Sasa hivi ndio mitandao inakuwa, teknolojia inakuwa. Kwa hiyo tutumie mitandao yetu vizuri katika kubrand biashara zetu.
Habari, kwa majina naitwa Abdallah Juma Mbaruk, ni mwanafunzi kutoka katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii katika kada ya mahusiano kazini na management ya umma. Leo hii nimewiwa kuchangia katika mada ya branding ya mwanamke. Tumekuwa na wasichana wengi sana ambao wamekuwa wakitumia social media kufanya mambo mbalimbali, lakini most of them nimegundua kwamba walikuwa wakitumia media katika namna ambavyo sio, utatukuta anatumia Snapchat labda kufanya nini. Lakini ningependa kuwashauri dada zangu, kitu cha msingi cha kufanya, tumia media katika masuala mazima ya branding. Just branding yourself, brand katika mata ambayo itakujengea heshima, itakupa uwezo wa kuingia katika business. Kama walivyosema wana saikolojia, wana falsafa na wasomi mbalimbali kwamba don't afraid to start over again. This time you are not starting from the mistake, you are starting from the experience. Just stand up and make sure you're doing something that is better and very attractive to society. So ningependa kuwashauri dada zangu, msikate tamaa, ingieni katika media, fanya brand. Kile ambacho unakifanya naamini kitaonekana kwa 100% na kitakuwa kivutio kizuri kwa watu. Kwa maana hiyo basi, jipe moyo kuwa unaweza, inuka tena, jibrandi, fanya biashara yako na utakuwa mtu mashuhuri naamini. Tuna watu wengi sana sasa hivi tunaona, tuna Mama Lishe ambaye sasa hivi ni Shishi Bebe, tunamuona alikuwa ni msanii, lakini kupitia hiyo wimbo wake amejipa nafasi ya kuweza kujiinua, kufungua mgahawa na sasa hivi amekuwa ni mtoaji mzuri wa huduma ya chakula na kila mmoja amekuwa akipendezwa na huduma yake. Kwa maana hiyo tunaona kwamba tukitumia media vizuri tunaweza tukajibrand, na utakapokuwa jibrand utabe recognized kama wanavyosema, no acknowledge without knowledge. Tumia brand as the knowledge to brand yourself. Thank you.
Naitwa Jessica Pafrudi Kweba, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka wa kwanza. Niko hapa kuchangia mada inayosema binti na umiliki wa brandi ya biashara. Watu wengi wanadhani kwamba kumiliki brandi ya biashara au kumiliki bidhaa yako mwenyewe ni kitu kikubwa sana. Sio kitu kikubwa, kila mtu anaweza. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya uweze ni kujitambua. Ukishajitambua, utaweza kujijua wewe ni nani, wewe ni binti na unatakiwa kufanya nini. Kitu cha pili ni kujiamini. Kujiamini itakufanya wewe uweze kumiliki brandi yako na kuitangaza vizuri. Kwa mfano mimi, nina brandi yangu ambayo inaitwa Ladha ya Mwanza. Ukisearch Instagram Ladha ya Mwanza utakutana na bidhaa ambazo ninazimiliki na ninaziuza. Actually sikuanza na mtaji mkubwa sana, nilianza na mtaji kidogo kabisa wa shilingi 50,000. Ni mtaji mdogo sana, lakini sasa hivi ninavyouza, ninauza sehemu mbalimbali kwenye masupermarkets, watu mbalimbali nawapelekea, tunafanya delivery. Mtu anaweza akaona kwamba nimefanya kitu kikubwa sana au nina pesa nyingi sana, lakini hapana. Kwa hiyo napenda kushauri kwamba mabinti wenzangu waweze kusubutu na kujaribu ili waweze kuwa na vitu vyao wenyewe. Hii itampa binti uwezo wa kujiamini na kujitambua, hata akisimama mahali popote, hata kikitokea kitu chochote, binti ataweza kujishikilia mwenyewe kwa sababu tayari ana kitu chake mwenyewe.
Tumemwona hapo dada na brandi yake ya dagaa, na yeye ametueleza kwamba alianza kidogo kidogo, lakini baadaye ndio hivyo ana brand yake. Tunaona brand ngapi za dagaa, lakini yeye hakusita, akasema lazima na mimi niwe na dagaa zangu nazipaki vizuri na ziwe na jina ambalo nalitaka mimi, sio jina ambalo kila mtu analo. Angeweza kuchukua kuwa wakala, yani akachukua dagaa za mtu mwingine auze, lakini akasema hapana, niwe na changu.
Nataka niwe na za kwangu. Na muhimu zaidi ametuelezea namna alivyoanza bwana. Yaani wewe unavyoanza, wazungu wanasema humble beginning. Yaani anza kwa udogo huo huo. Unajua kuna mtu anasubiri, mimi na wazo la biashara kubwa, lakini mtaji wake ni milioni 10. Wewe una shilingi ngapi? Mimi nataka tu niongee na watu. Seriously? Yaani mimi nikupe milioni 10 wewe hujawahi kufanya biashara hata ya shilingi 30,000, haiwezekani.
Uanze kufanya hata kukopesha sikukopeshi.
Yaani haiwezekani. Nitakuwa kama nimechukua hela afu nimezitupa baharini. Sio kweli.
Na huyu binti pia ametuonyesha kitu kingine ya kwamba anza ulipo. Angeweza kusema nisubiri mpaka nianze chuo ndo nifanyie kazi haya kuuza dagaa, lakini kaona nimetoka kwetu ni Mwanza, kuna opportunity ya samaki pamoja na dagaa, why not nisiuze dagaa kati bado niko chuo?
Na inawezekana.
Na inawezekana.
Na kikawaida biashara kama dagaa unaweza ukaidharau, unajua. Unajua wale dagaa wanakuwa watamu, mboga fani ya haraka nyinyi mabachela, ukirudi unatoa kwenye unatia kwenye microwave.
Chapu. Kwanza wale wana chumvi chumvi, unakata tu kachumbari unasonga ugali.
Yaani wewe ni ndimu tu na kindimu chako, yani dakika 0 kaugali umekula.
Kwisha.
Kwa hiyo ni hivyo unakuwa umewasaidia watu, kwa sababu wazo zuri la biashara ni ile ambalo lipo kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona ni tatizo kwenye jamii, anza nacho hicho hicho, yani usisubirie mpaka kuna mtu kafanya na wewe ndio uige. Mimi nikutie moyo jamani, kila mtu ana nafasi kwenye jamii ya kufanya kitu kwa ajili ya jamii yake, na mwisho wa siku akakitengenezea uhitaji kwa watu na kikamuingizia Kipato.
Ni kama yeye alivyoona pale kwamba anakaa chuo, wanafunzi wengi wengine wamepanga. Kwa hiyo mboga ile ya chapchapu, akitoka chuo amechoka, ah bwana anachia dagaa.
Wanaenda kusaka dagaa mtaani.
Wale ukiwagawanya mara mbili mara tatu unakula.
Unakula. Mimi mwenyewe na siku ambazo niko na ratiba ngumu ndo mambo yangu naitia kwenye microwave namsongea baby daddy.
Fa mchezo famasiara.
Namsongea ka ugali ka haraka haraka.
Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, binti mzazi mlezi, nikwambie tu hujachelewa. Binti Bora ndo kwanza iko hivi, bado hujachelewa. Na kama kawaida yangu kwenye sehemu hii ya ua linalochanua na kuletea mabinti ambao wanatutoa sisi mabinti kwenye kawaida na kuwa mabinti bora. Leo ninaye mrembo hapa kutoka chuo cha Muhimbili. Tutakwenda kusikia mengi sana kutoka kwake, naamini utajifunza. Nikukaribishe sana studio za TBC2.
Asante.
Na mimi mtazamaji atapenda kujua zaidi kuhusu wewe, tukianza na jina lako.
Kwa jina naitwa Gema Posalia, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4 katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Anasomea udaktari wa binadamu, huu ni mwaka wangu wa 4, bado mwaka mmoja. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Tukisikia mtu anasomea udaktari, ndio maana labda pengine leo nimependa kuwa na wewe hapa, kwa sababu labda mabinti wengi au vijana wengi ambao wako bado chini na wengine huwa wana fikra ambazo wengi wanazo kwamba akisikia taaluma ya daktari wanahisi kama ni taaluma fulani ngumu sana. Una lipi la kusema kwa kuanzia hapo?
Ndio, hata mimi nilidhani vile, lakini nilivyokaa na baadhi ya watu, mmoja wapo akiwa ni baba yangu, alinipa ushauri akaniambia udaktari ndio ni mgumu, lakini ni kitu ambacho utakifanya na utapenda. As long as nilikuwa ninatamani sana kuwa daktari, nikaweka effort nyingi za kuwa daktari, nikafanya vizuri katika masomo yangu, nikachaguliwa kujiunga na udaktari. Sio mgumu sana kama tunavyochukulia, lakini kama tuna nia, penye nia pana njia tunasema. Kwa hiyo kama una nia, unatamani, ukaweka juhudi, utafika. Sio mgumu kwa kuwa umeshakuwa na nia. Kwa kila kitu utakuwa unakifanya kama unavyopaswa kukifanya. Ndio.
Wewe ni daktari mtarajiwa mwaka wa 4, tunaamini sasa ni daktari.
Ndio. Ndio.
Unaonaje idadi ya wanawake madaktari Tanzania, tuseme nchini kote?
Nikianza kabisa na pale darasani kwangu, tupo wanawake au wasichana 63 kati ya wanafunzi 230.
Aise, bado wachache.
Kwa hiyo tupo ni wachache sana. Na kama tu darasa langu tupo wachache, that means pia madarasa mengine ni wachache. Tanzania pia wasichana ambao wamechukua fani ya udaktari ni wachache. Labda ni kwa sababu hatukupata mtu sahihi wa kutushauri, ama pia kwenye vyuo vingine wapo, lakini idadi ya wasichana ni ndogo compared to wanaume. Sijajua ni tunaogopa, hatujapata kutuambia kwamba sio mgumu ama kutupeleka mbele ambapo tunatamani.
Nikikuuliza pia, wewe ni muumini ya watu wanaoamini kwamba sisi kama mabinti tunapenda vitu virahisi, yaani tunapenda masomo fulani laini laini. Je, kuna ukweli wowote kati ya hiyo?
Hapana, mimi siamini. Naamini katika ndoto ya mtu, naamini katika kitu ambacho utakifanya na utakipenda. Wanasema nenda sehemu ambayo utafanya kitu na utakipenda. Ule msemo sisi ni watu wa laini, hapana, ni just wanavyoamini wao, sio sisi tunavyoamini. Mbona tumeweza kuwa rahisi.
Kama tulivyomsikia Gema, msituchukulie poa mabinti, hata sisi tunaweza. What a man can do, a woman can do better. I believe that. Sijui wewe, ukikataa ni wewe, lakini hiyo ni mimi. Labda utueleze ndoto yako mpaka kufikia kusomea udaktari ilikuwaje? Safari yako ilikuwaje mpaka ndoto yako kutimia? Maana ni kama imebaki mwaka tu sasa uweze kufikia kuwa daktari.
Ndoto yangu ilianza nikiwa mdogo, nikiwa darasa la 3 kama sikosei. Niliumwa, mama akanipeleka hospitali nikamwona daktari. Then all of a sudden nikamwambia mama, I want to become a doctor. Sikujua anasoma nini, sikujua anafanya nini. It was just a childhood dream. Kwa hiyo nikaenda nikamaliza darasa la 7, nikasoma sekondari, nikawa napenda science. Nilikuwa napenda science, sio kwamba nilitaka kuwa daktari. I just said I want to become a doctor when I was young. Lakini nilipomaliza form 4 nilikaa pamoja na baba. Nilitamani sana kwenda kusoma PCM, Engineering, Oil and Gas. Nilivyokaa na baba akanishauri, akaniambia jaribu kuchukua udaktari, kasome PCB. You'll become wewe naona unapenda kutumika na kuwahudumia watu. Unapenda sana kuona mtu hateseki, apati maumivu, kasomea udaktari, utafanya na utafurahi. Kwa hiyo nilichukua ile kama baba alinishauri, nikasoma PCB.
Matokeo yakatoka, nikachagua chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. I think parents wanajua what we need na wanajua they have seen the sun before us and they cannot decide for us in a bad way. Kwa hiyo nilivyochaguliwa kuja Muhimbili, nikaanza kusomea udaktari. On the process nikaanza kuupenda udaktari. Naona kabisa nafanya kitu ambacho I feel proud of it even when I'm alone. And ni field ambayo itanifanya niweze kuwaona watu wengi kama ninavyotamani na kuwahudumia na kuona kwamba nafanya kitu kwa jamii yangu. Hata nisipofanya hospitalini, nitafanya katika jamii yangu, katika familia yangu. So I'll still be meeting people na kuwasaidia. Kwa hiyo safari yangu ilianza kama ndoto, ikafika muda nikaa nimeona udaktari wa nini. Baba akaja akaibua tena ile ndoto yangu, nikaenda kujiunga na chuo, mpaka sasa nasomea udaktari. And I'm very proud of the place I am. Yeah.
Vizuri sana, na tunaamini kitu kama ukikipenda unaweza ukakifanyia kazi vizuri kutimiza ile ndoto yako ambayo ulikuwa nayo. Niwapongeze sana wazazi wako kwa kuwa very supportive, kuiona ndoto yako na kuipambania mpaka kufika hapo ulipo.
Asante. Ndio.
Lakini je, kuna mzazi ama mlezi ambaye anakuangalia muda huu na kukusikiliza, lakini yeye analazimisha mtoto wake afanye anachotaka yeye na sio ndoto ya mtoto wake ilipo? Unamwambia nini huyu mzazi?
Kwa wazazi wengi wa Kiafrika ama wa tamaduni yetu tunayoishi nayo, I always believe kwenye kitu kimoja. Mzazi ameona mengi kuliko mimi. Ndoto zetu wanahitaji kuzisupport kwa kiasi fulani, lakini pale ambapo mzazi atakushauri jambo akiwa na sababu maalum ama sababu ambayo ina maana katika kukujenga wewe, nadhani wazazi tuwape kama first priority. Sisi tutaweza kuona kwamba I'll become an engineer, lakini at that moment ile baba anaona kabisa ukienda kuwa engineer you won't make it. Ukienda labda kuwa mwanasheria au kuwa mtangazaji kama wewe, you'll make it in life, akasupport ile dream yako kwa kushauri vizuri. I think hizi conflict kati ya baba na mama, baba na mtoto, mama na mtoto zitapungua kwa kiasi fulani. We have dreams, but our dreams, they'll be nurtured by our parents.
So kwa your point of view, unaona mtoto amsikilize mzazi ambacho anaona kinamfaa yeye.
Sijasema msikilize per se, lakini apeleke mezani wajadili pamoja, wa overweigh the benefits and the disadvantage of it, alafu achague pamoja. Lakini ndoto yangu natamani sana mzazi aweze kumsaidia mwanaye kufikia ndoto yake ya malengo, kama ni kitu kizuri ambacho kinajenga taifa na kinamjenga yeye. Kama itaonekana ile ndoto haimjenge, basi baba aweze kumshauri vizuri au mama aweze kumshauri vizuri katika kutimiza ndoto zake. Namalizia kwa kusema kwamba wazazi tusiwakatishe ndoto watoto, bali tuwasaidie kufikia ndoto zao, as long as ile ndoto yake inakuwa na manufaa baadaye katika maisha yake.
Umesema vizuri sana Gema kwamba nitarudia, wazazi tusiwakatishe watoto ndoto zao as long as ni nzuri, lakini tuwasaidie kufikia malengo yao au ndoto zao.
Kia ndoto zao.
Asante sana. Unapenda udaktari wa nini hasa?
Kwa kweli nilivyokuwa first year nilipenda kuwa daktari wa mama na watoto. Napenda kuwa daktari wa mama na watoto maana naona kama nirudishe back the favor towards my parents, especially our mothers in the world, by saving them and helping them in difficult times. Kwa I'm still working on that dream ya kuwa daktari wa mama na watoto. Napenda kuwasaidia, napenda kuona wakitabasamu. Maana anasema nikimsaidia mama mmoja nimesaidia mama wengine, ni kama mama yangu. So I'm currently working on that dream. Na pia utafiti katika hiyo hiyo ngazi ya udaktari wa mama na watoto, labda nije niwe researcher baadaye katika ngazi ya mama na watoto. Yeah, I think I'll do better.
Kitu kizuri sana.
Asante sana.
Na wamama, watoto, wazee ni wale watu ambao wamewekwa katika minority group. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawasaidia katika kazi zako na kuwapa kipaumbele. Safi. Lakini je, kuna binti ambaye muda huu anakutazama, yupo nyumbani.
Ndio.
Inawezekana yuko form 1, form 2, yuko la saba, na siku moja naye anapenda kuja kusomea udaktari na hata pengine anatamani kuja kusoma Muhimbili kama wewe.
Ndio.
Unamshauri nini huyu binti? ABCD gani azifuate ili ziweze kumguide yeye kufikia hapo?
Asante. Cha kwanza kabisa, ndoto yake ni nzuri. She can do better or he can do better, both boys and girls. Ni kubelieve kwamba au kuamini kwamba wana uwezo wa kufanya lile jambo, wana uwezo wa kufikia ndoto zao. Wasome kwa bidii, maana udaktari unahitaji kusoma kwa bidii ili uweze kuchaguliwa. Wawashirikishe wazazi wao, waende shule nzuri ambazo zitawasaidia katika kufikia ile ndoto yao. Na wakifika shuleni, they keep their mind together, they focus on what they believe.
And they'll make it in life. Maana kuwa daktari ni mpaka ufaulu vizuri katika hizi ngazi za chini. Kwa hiyo wasome bila kukata tamaa, wawashirikishe wazazi wao na wabelieve kwamba they can make it and they can become the very good doctors in the world. And doctor is a global profession. Kwa hiyo nawatia moyo, msiogope, just study hard, keep on fighting. You are able, you are capable of doing great things more than me, more than her. So believe in your dreams, work for your dreams, you'll make it a very great doctor. Don't give up, don't let the world kukurudisha nyuma kwa kile ambacho unakiamini. As long as wazazi wako wamekwambia ni kitu kizuri, unaweza stand firm and conquer the world.
Safi sana, naamini binti amekusikia na amekuelewa vizuri. Tukiacha kidogo mbali swala la udaktari, Gema, ushawahi kuwa kiongozi pale chuoni kwako, umestaafu siku si nyingi, ulikuwa waziri wa afya, si ndio?
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Tukiongelea kwenye swala la uongozi, uongozi ni karama ambayo unao, unahisi umezaliwa nayo, au ni kitu ambacho umejifunza? Imekuwaje kuwaje mpaka ukawa kiongozi yani?
Nadhani ni karama na pia ni kujifunza, maana nilikuwa kiongozi kuanzia nilivyokuwa mdogo. Na pia kujifunza kutoka kwa viongozi wengine wakubwa ambao wamekuwa kama role model wangu. Siwezi ni kusema ni karama pase, karama inakuja na kujifunza. Kwa hiyo uongozi wangu ni karama na kujifunza pia kwa viongozi wengine. Ndio.
Hapo baadaye tutegemee kumwona Gema labda kwenye nyadhifa mbalimbali za serikali katika kupambana kwake.
Ndio. Yeah.
Na ungependa labda kushika nyadhifa gani? Na nani labda ni role model wako na kwa sababu gani?
Okay, napenda kuwa waziri wa afya na role model atakuwa ni exactly yule ambaye umemtaja katika wizara yake, ni Ummy Mwalimu.
Ambaye umemtaja wizara yake.
Yeye kama wizara, lakini general my role model ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nimevutiwa na ambavyo anavifanya na ana practice leadership na tunaiona. Nikija kwenye wizara, Ummy Mwalimu ni waziri ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Tunamuona kwa anaendelea kuniinspire. So waziri kukaa tu ofisini utamkuta leo yupo Mwananyamala, yupo Muhimbili, anafuatilia. Kwa hiyo napenda na natamani siku moja basi na mimi nije niwatumikie watu katika wizara ile, au kama sio wizara ile basi katika namna moja au nyingine ya kuwatumikia wananchi na kudumisha uzalendo wa Tanzania.
Kwa hiyo ulikuwa mwanafunzi na pia kiongozi, tena sio mwanafunzi, mwanafunzi wa udaktari.
Ndio. Ndio.
As you said, it's not easy.
Ndio.
Uliwezaje kubalance hivi vyote?
Kubalansi vyote inawezekana pale ambapo utapanga mambo yako vizuri na muda. Tunasema time management. Unaweka tu kwamba sasa hivi ni muda wa kwenda kufanya masuala ya darasani, kusoma na for the well-being ya mimi mwenyewe, na kuna muda wa kwenda kutumikia wananchi ama kutimiza taratibu za kiofisi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu sana kuweka mambo yangu katika kuyaandaa kabla sijaanza kuyatekeleza kwa siku na kutimiza kila jambo ambalo nimeweka katika daftari langu kwamba nitalitimiza. All in all ni just unavyo plan na kutime. Everything ni unavoliwaza, unavoliandika na unavolitenda na kuliwekea muda wake. Yeah.
Ukiachana na uongozi, ukiachana na udaktari, kuna kitu kingine ambacho unafanya, unajihusisha nacho au unapenda kufanya, labda it's your talent?
Ukiachana na uongozi, niko katika association mbalimbali, nipo katika TAMSA ambapo nishawahi kuwa treasurer kwa muda fulani. Tunafanya meeting, tunakutana, tunafanya screening kwa wanajamii kama napenda kuwaona watu, kwa tunafanya screening kwenda kufanya magonjwa yasiyoambukiza, kuwapima kisukari. Pia nipo Red Cross, Msalaba Mwekundu kama mwanachama, na pia nilikuwa kiongozi kwa muda fulani. Tunajifunza jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mambo ambayo ni madogo madogo ambayo muda mwingine tunaweza tukaona hayaui lakini yanaua. Kwa hiyo pia tuna train watoto shuleni, tunatembelea. Kuna program imeanzishwa na Salome Mosha, ni mwanafunzi mwenzetu lakini kashamaliza, ya saratani marathon na kwenda kuelimisha jamii kuhusiana na saratani. Anafanya vipindi vingi, kwa hiyo tunamsupport, tunakuwa pamoja. Kufanya awareness shuleni, hedhi salama, tulikuwa pamoja.
Tulikuwa wote.
Yeah, kwa hiyo tunafanya mambo mengi na napenda sana kuyafanya kwa jamii. I really like to return back to the society because ndio ambayo imenisababisha nikafika hapa.
Safi sana. Kwa hiyo purpose umeshaiona kwamba ni kurudisha wema zaidi kwa jamii ambayo inakuzunguka.
Inanizunguka, ndio.
Lakini je, ungepata nafasi ya kutoa ushauri kwa binti, ungemwambia nini binti?
Kwa binti anayenitazama au binti mwenzangu, kwa namna moja au nyingine tunaweza tukawa tunakata tamaa ama tunaona kwamba hatufai tena ama we don't deserve better. Tujue kwamba sisi ni wa thamani. Sisi ni taifa la kesho.
Kile kidogo unachokifanya katika jamii kwa muda fulani au kwa wakati fulani kitakuja kuonesha matunda mbeleni. Tusikate tamaa, yani kukata tamaa iwe ni last option baada ya mambo mengine yote. Ni kuwa firm, kuamini kwa kile ambacho unakihitaji na kukifanyia kazi. Usiruhusu watu wengine wakakuandamine kwamba wewe ni msichana, you cannot do it. Mbona mama ameweza. Tuchukulie watu wakubwa ambao wapo katika serikali, wapo katika mahospitali makubwa, mbona wao wameweza, sisi ni akina nani? Tusijiandamine sisi kama sisi. To work for the best, tuwatafute watu wa kutushauri kwa namna moja au nyingine kuhusiana na maisha yetu, tujaribu kuwashirikisha yale ambao tunaamini na wanaweza kutusaidia. Kikubwa ni kwamba it won't be easy in the beginning, but at the end of the day you'll make it.
Kumalizia, na mimi mtazamaji labda angependa kupata namba yako ya simu pamoja na mitandao ya kijamii in case ana maswali zaidi kuhusu unachofanya, kuhusu taaluma ya daktari au hizo association mbalimbali ambazo umezitaja unafanya nazo kazi, basi utatuachia namba yako ya simu pamoja na mitandao ya kijamii.
Okay. Kwa namba yangu ya simu ya Tigo ni 07 13 13 27 47, 07 13 13 27 47. Kwa mitandao ya kijamii utanipata Instagram kama Dr. Salia.
Dr. Salia.
Yeah.
Asante Dr. Salia. We wish you all the best.
Asante pia kwa kipindi.
Sisi kama Binti Bora, usitunyime ubobo wa gradu mwakani.
Asante sana. Usijali, tutakuita.
Haya, Gema ndio ua lilochanua. Ua letu unaonukia kwa leo ni Gema, na tumemsikia ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4.
Wanne. Yaani udaktari bwana ni miaka hii mitano, minne darasani, mmoja wa practical.
So mchezo nyonyo.
Yaani ni kozi fulani hivi inataka moyo wa kuwa tayari kusoma kwa muda mrefu, sio ya kukurupuka.
Na yeye ndio maana alisema yani alikuwa na utayari huo toka zamani na wazazi wake wakamsaidia pia katika kutimiza ndoto yake. Amesema pia kuna kipindi alitaka kukata tamaa, lakini baba yake akamwambia, sikia, wewe unapenda kuhudumia watu. Na kwa hiyo udaktari ni kitu ambacho utakifanya huku ukiwa unakipenda, kwa sababu ndo kitu unachokipenda, ndio your purpose, kwamba unataka uhudumie watu.
Na ndio kitu unachokiweza
Kwa hiyo udaktari utaufurahia. Kwa bado tunarudi pale pale, wazazi bado mnayo nguvu ya kuwapeleka watoto katika track sahihi ambao wanapenda.
ambao wanapenda. Mimi nimependa bwana role model wake Rais Samia Suluhu Hassan. Kiukweli mimi niwe mkweli, mi kama mama, kama mzazi na watoto wa kike, mabinti na wa kiume pia, lakini katika maisha ya kawaida zamani wakati tunaishi kabla hatujawa na rais mwanamke, tulikuwa tuna mifano ndio, lakini ule mfano wa kiongozi mkubwa wa nchi tulikuwa hatuna.
Tulikuwa tuna ametu tunaringa.
Mama bwana ametutoa kimasomo. Sasa hizi namwambia binti, si unamuona mama pale na ushungi wake, yani anaonekana kabisa kwamba she's in power, Madam President.
Na tunaona mambo makubwa anayoyafanya.
Umeona eh? Kwa mfano hai ambao mabinti wengi wanao. Kikubwa jamani, ukitamani kitu role model lazima pia ufuatilie, ujue role model uhalisia wake.
Alitoka wapi, alifanya nini, alipambana vipi mpaka kufika hapo.
Alipitia vitu gani, real lifestyle yake, yani sio hizi za Instagram za reels na short video.
Jamani, hata mimi mniulize, sijaanzia hapo kuposti. Oho.
Umeona hata nyuma ya kipindi cha Binti Bora heka heka zikoje?
Hujui, ulizeni jamani, kama role model wako uliza.
Umeona? Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua maisha halisi ya ule role model wako. Kwa nini? Kwa sababu ujue uhalisia, ujue vitu gani anapitia na kitu gani kimemsaidia kuweza kufanikiwa na kufika pale halipo, ili na wewe ikusaidie kujua uhalisia. Usishie tu kutamani, alafu kumbe hujui uhalisia zaidi. Siku ukija kupata nafasi kama hiyo, unasema hey, jamani mimi sitaki. Kumbe mambo yenyewe ndo haya kwa elimu.
Ehe, lakini ukishajua itakuweka ile tayari, likija hili nitapokea, likija hili bomu hili nitapokea, na mifano ipo.
Na mfano unao. Ndio.
Kwa hiyo haya ndo mambo tuliyoyapata hapo. Basi tusimalize uondo, tuelekee katika kipengele chetu kingine, nacho ni chukuchuku.
Chuku chuku, eneo fulani pendwa linalokupa madondo dondoo ya vitu tofauti.
Tips fulani hivi.
Tuambie leo tunawaambia nini?
Naona tu tuwaambie jamani, leo tutakwenda kupata tip au dondoo ya jinsi ya kutoa handshake, kumpa mtu mkono. Hebu nipe.
Jamani, kuna taratibu na sheria, so hovyo hovyo.
Sio unatoa toa tu. Haya, kwanza mwenyewe nimekosea.
So,
Turudie. Haya, tuelekee kwenye chukuchuku.
Zingatia haya Pale unapokuwa unafanya salamu hii ya handshake. Jambo la kwanza, mtazame mtu machoni yule ambaye unasalimiana naye. Hii huashiria kujiamini na urafiki. Jambo la pili, tabasamu. Hii huendelea kukuonyesha kama unajiamini, lakini pia rafiki. Jambo la tatu ni nyosha mkono wako kwa mtindo huu, yani uwe umenyoka pale ambapo unatoa mkono na kadiria nguvu. Usitoe mkono legelege, usitoe vidole peke yake, na usitoe mkono kwa nguvu sana kiasi cha kumuumiza yule mwingine aliye upande wa pili. Kwa maana kama ni katika skeli ya 1 mpaka 10, 1 ikiwa mkono legelege kabisa kama ninavyoonyesha hapa, na 10 ukiwa mkono mkakamavu unaoweza ukamuumiza mwingine, kaa hapo kwenye namba 5. Kwa kufanya hivyo utatoa mkono unaoashiria ukakamavu, lakini pia ukichanganya na lile tabasamu na kumtazama mtu machoni utaashiria kujiamini na urafiki. Usisahau pia handshake ni salamu ya sekunde 2 ama 3 tu. Usishikilie mkono kwa muda mrefu na wala usiutingishe mkono wa mwenzio kwa mtindo huu.
Tumeiona jamani chukuchuku yetu ya leo. Mrembo hapo ametuelekeza namna sahihi ya kutoa mkono. Unajua kikawaida kwenye maisha kuna vitu unaweza ukavichukulia poa, eh? Lakini kuna watu ambao wanajua taratibu na sheria za kufanya mambo fulani, ukikutana naye inaweza ikakushushia thamani yako hata kama ulikuwa ni mtu ambaye una hadhi kwenye jamii.
Sana sana dada.
Kwa sababu kuna mtu, unajua kuna mtu ana namna anaweza akakusalimia akasema, "Hii, sasa mbona huyu anaangalia chini?" Kwa hiyo ina maana hajiamini. Lakini unavyompa mtu mkono, unamwangalia usoni, unampa mkono wa kulia.
Hajiamini. Mkono wa kulia.
Jamani, so au
Sa usiseme mimi kwa sababu sijui mimi left handed kwa nampa mtu left.
kwa hiyo unampa, hebu tujaribishe wa kushoto. Yaani hata inogi yani.
Hata unogi jamani, hivi nampaje mtu hivi mkono?
Au kuna mwingine anakupa, wewe si unampa mkono hivi alafu anafanya anaendelea huko anachat, amwangalie yani anakupa hello.
Anafanya hivi. Nini? Mtu mwingine anaona umemdharau.
Ha? Are you serious? Unajua ni vitu vidogo lakini ukivitilia maanani vinakuongezea thamani yako. Kuna kakaangu mmoja anaitwa Chazinduku, ni kakaangu kwenye kazi. Yaani kaka ukikutana naye na ukasalimiana naye, yani you feel welcome. Hata kama humfahamiani naye, yani it's the first time kukutana naye, anakusaidia kukufanya ujisikie welcome. Unaweza kumwambia chochote. Unaweza kujikuta hata ukasema password yako.
Kwa salamu tu, kwa salamu tu umeona sasa hapo.
Ukasema password ya ATM card yako.
Umeona hapo, yani kwa salamu.
Kwa nini? Kwa sababu anakusalimia in such a way unajisikia welcome na unasikia comfortable, yani anakuangalia usoni alafu anafanya kama vile anakufahamu, yani like ashakuona kabla. Kwa hiyo unaweza kusema kumbe ananijua, yani ukajisikia fulani hivi. Lakini ni taratibu ambazo amejifunza na inamsaidia kutengeneza mahusiano na watu wengi na kuonyesha kwamba anawathamini.
Ukajisikia amani. Kwa hiyo binti, leo tumekuletea hiyo tip. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana, hasa ukiwa sehemu yenye watu wengi, unakutana na watu wengi. Kwa mtu inaweza ikakushusha au ikakupandisha namna unavyomsalimia mtu. Kwa hiyo tip hiyo tumekuletea, hakikisha unaitumia unapokutana na watu. Kila mtu ni wa maana. Msalimie hebu vizuri, mpe mkono, muangalie usoni, weka tabasamu fulani la heshima. Basi haitokupunguzia kitu zaidi ya kukuongezea thamani wewe, kuonekana kwamba ni wa maana.
Basi anaendelea. Na yeah, Tesa, sorry nimekukatisha. Na niwaambie tu kwenye maisha siku zote mtu hawezi kusahau namna ulivyomfanya ajisikie. Yaani namna ambavyo you made him or her feel, yani anasema wow, yule dada jamani nimependa, amenisalimia kwa uchangamfu, amenipa mkono, yani anakuthamini kiasi ambacho hata kama alikutana na watu 100, hakikisha anajua kwamba nilikutana na Sizia, Nilikutana na Teresa, yani unaacha alama.
Vizuri. Alinipokea vizuri. Nadhani ushasikia au hata wewe mwenyewe ushaona unafika sehemu za alivyonisalimia au nilivyomsalimia alivyonijibu. Inamaanisha salamu yani inamkata mtu, ndio inafungua mlango au inaweza ikafunga mlango.
Ndio mwanzo inafungua mlango.
Yani mtu unavyopokea salamu yake au wewe unavyotoa salamu yako ni kitu cha kwanza ambacho mtu anasema, mimi mbona nilimsalimia kawaida tu, lakini ndio hiyo tip tumekupa hapo.
Tumekupa.
Ukiitumia vizuri itakusaidia mwenyewe.
Inakusaidia. Si ndio jukumu letu jamani, tumepewa jukumu na tunalitimiza vile ipasavyo. Lengo ni kukushape wewe binti, kukufinyanga na kukutoa kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Na leo tumeona tukupe maujanja ya namna nzuri ya kusalimiana na mtu kwa kumpa mkono.
Basi kwa kusema hayo, sisi tukwambie hatuna la ziada. Tunaamini umejifunza vingi kuanzia tulipokuwa jamvini pale kwenye mada yetu ya umuhimu wa binti kuwa na brand yako au chapa yako ya biashara. Tukaenda kwenye Tujuzane, tukasikia vijana mbalimbali ikiwemo na kijana mmoja ambaye ana brand yake anauza dagaa. Tukaenda kwenye Sema Naye, tukaja kwenye Ua la Uchanua, tulikuwa na Gema ambaye ni mwanafunzi Daktari. Naamini hata wewe binti au kijana ambao unatamani siku moja kuwa daktari, umeshajua nini unachotakiwa ufanye, si ndio? Ili kuweza kuwa daktari. Tukatoka hapo tumeenda kwenye chukuchuku na tumekupa dondoo ya namna ya jinsi ya kutoa handshake. Ulikuwa nami Teresa Mbulumi, lakini sikuwa mwenyewe, niko na mwenzangu
Naitwa Sizia Puya. Nikusisitize tu na kukumbusha, pita kwenye mitandao yetu ya kijamii @TBC2online, unatupata pale, acha komenti yako, sema kitu, afu sisi tutapita nayo. Sisi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.